Watarajiwa. Kundi la kwanza ni wazazi watarajiwa, na hapa tukiangalia kanisani wazazi watarajiwa wapo hawapo? Ehe, sasa wewe kama ukijijua kama ni kijana, jijue wewe ni mzazi nani mtarajiwa. Sikiliza kwa makini sana, kuna vitu utavipata vitakusaidia wewe na watoto wako. Naomba mtu mmoja akae hapa na watoto ili watoto wakae kwa utulivu, ili kusiwe na nani hapa. Kama kuna mwalimu watoto akae katikati hapo ya watoto, ili muda tunapoendelea kuwe na utulivu kwa watoto. Wazazi watarajiwa. Kipindi nikiwa nafundisha malezi kwa wazazi, ili kundi mimi nilikuwa silioni kama ni kundi muhimu sana la kufundisha. Lakini siku moja nikiwa kwenye kongamano moja la wachungaji na nilipewa nafasi ya kufundisha, kuna mama mmoja alikuja akawa analia sana. Ananiambia, ilikuwa semina siku tatu na yote ilikuwa nazungumza malezi tu. Akawa ameniambia neno moja, ndio maana nikawa sasa nikianza kufundisha malezi naligusa sana ili kundi la vijana ambao ni wazazi watarajiwa. Yule mama alilia sana, akaniambia anatamani angerudi kuwa binti azae aanze tena kuwalea watoto wake. Anatamani arudi kuwa nani? Binti, azae tena aanze kuwalea watoto wake, kwa sababu aligundua yeye ndio alikuwa sababu ya watoto wake kuharibika. Kwa sababu ya nini? Alikuwa hana elimu au alikuwa na maarifa kuhusiana na nini? Na malezi. Na kitu kimoja nataka niwaambie kanisa, changamoto nyingi unazoziona kwa vijana, changamoto nyingi unazoziona kwenye maisha yetu, serikalini na maeneo mbalimbali, sababu ya asilimia kubwa ilitokana na malezi. Sababu kubwa imetokana na nini? Kwa hili ni somo muhimu na la msingi sana ulizingatie. Siku moja kiongozi mmoja wa serikali akawa anasema neno moja, nikawa nimelinoti sana. Akawa anasema watu wanailaumu sana serikali, lakini serikali haijawahi kuzaa mtu hata huyu. Hawa wote unaona wapo kwenye serikali, kwenye taasisi za umma, kwenye maeneo mbalimbali, walitoka kwenye kitu kinaitwa familia. Kama unaziona tabia fulani ziko kanisani ambazo sio nzuri, hizo hazijaanzia hapa kanisani, zilitoka kwenye nini? Kama kuna watu ni viongozi unaona hawana maadili mazuri, sio kwamba walipokuwa pale kwenye uongozi ndio hawakuanza kuwa na maadili mazuri. Maana yake hayo yalianza walipokuwa kwenye nini? Kwenye hizo familia zao. Kwa hiyo familia ni eneo ambalo linazalisha watu. Watu tunawaona leo na vile walivyo ni mazao ya familia zetu. Kwa hiyo ukiwa kijana, jua siku moja Mungu atakupa watoto. Hii misingi tunaenda kuizungumza izingatie sana, ili makosa yaliyofanyika kwako wewe usije kufanya kwa watoto wako. Kundi la pili ni wazazi ambao Mungu ameshawabariki uzao, lakini kulingana na umri walionao bado wanaendelea kuzaa, yaani bado wanaendelea kupata watoto. Wameshapata watoto lakini bado wanaendelea kupata nani? Watoto. Mfano mimi nipo kundi la pili. Mungu kashanipa watoto tayari, lakini kulingana na muda wangu ninapouona bado nahitaji kuendelea kupata nini? Watoto. Sasa wale ambao mpo kwenye kundi la pili, tutaenda kuyajifunza hata kama ni kwa ufupi, yale ambayo unaona ni makosa yarekebishe, yale unayoona mazuri yaendeleze. Kundi la tatu ni wazazi ambao wameshamaliza. Wazazi wameshafanyaje? Au hapo kwenye ile generation ambao mzee amesema hapo kwenye baby boom, ndio wanavyoitwa eh? Baby boom, ndio? Hawa ili ni kizazi ambacho wao wamemaliza, lakini wao wana watoto ambao watoto wao wana watoto. Yaani wana kizazi, wengine wana wajukuu na wengine wana nini? Sasa hawa kama walezi, muda huu muda Mungu amewapa kabla hawajaondoka, hawajamaliza maisha yao, wanatakiwa wawasaidie vijana wao, watoto wao wakubwa, watoto wao wawasaidie watoto. Siku moja mama yangu alituita pale Dar es Salaam, aliongea kwa machozi sana akiwa analia. Sasa hivi wote tumeshakuwa wakubwa, katika watoto sita ambao tumezaliwa, kila mtu ana maisha yake na wengine kila mmoja yuko mahali pake. Siku moja akatuita akatuambia neno moja akiwa analia sana, akiomba msamaha kwa mtoto mmoja baada ya mwingine. Akasemaje? Neno moja nalinukuu, anasema Yale makosa tuliyoyafanya kwenye malezi, akatubainishia mengi sana. Akasema, naomba msaidie watoto wenu, msije mkafanya kwa nani? Kwa watoto wenu, kwa sababu changamoto moja ya malezi iko hivi: kuna vitu tunavyowalea vijana wetu na watoto wetu, baadaye wanaviona huo ndio mfumo, wanaona hayo ndio maisha, na wao vile vile watawalea watoto. Mfano wanaona kabisa baba anampiga mama kila siku, wanaona kijana wa kiume anajifunza pale, ah, kumbe wanawake ni watu wafanyeje, wakupigwa tu, kwa sababu alijifunzia wapi? Aliona kwa babake. Au binti anamwona mama yake anaweza kumjibisha.